Kwako, ninaamini unanisikia, hata yale nisiyoyatamka naamini wayajua. Nina mengi ya kusema nawe Bwana, uliye kimbilio langu, hivyo nimekuja kwako tena, naamini unanisikia.
Msikilizaji mpendwa, leo ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2024. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa nikikukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Na asubuhi ya leo somo letu linasema ukamilifu wa Mungu kwa kanisa lake. Tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai. Asubuhi tunakuja kwa ajili ya kuendelea kujifunza kutoka kwako. Tafadhali kupitia neno hili zungumza na watoto wako ukiwapatia yaliyo mahitaji yao, pia ukiwaponya maradhi ya kimwili na kiroho, katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Ulisema wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na neno lolote. Si ulisema sikio lako si zito halichoki kusikia? Nisikie kunena kwangu nijapo mbele zako, ili watu wote wajue wewe u Mungu wangu.
Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 27, maandiko yanasema, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Bwana Mungu ni Mungu mwenye wivu, bado huvumilia sana dhambi na maovu ya watu wake katika kizazi hiki. Ikiwa watoto wa Mungu wangeenenda sawa na mashauri yake, kazi ya Mungu ingekuwa yenye maendeleo, jumbe za kweli zingechukuliwa kwa watu wote waishio katika uso wa dunia yote. Lakini kwa sababu watu si watii, si wenye shukurani, waovu kama walivyokuwa Waisraeli wa kale, muda umerefushwa ili watu wote wasikie ujumbe wa mwisho wa rehema iliyotangazwa kwa sauti kuu. Kazi ya Mungu imezuiwa, wakati wa kutiwa muhuri umekawilishwa. Wengi hawajasikia ukweli, bali Mungu atawapatia nafasi ya kusikia na kuongolewa. Unafanya nini katika kazi kuu ya kujiandaa? Wale wanaoungana na ulimwengu wanaumbwa na kujitayarisha kiulimwengu kwa ajili ya alama ya mnyama. Wale wasiojiamini wenyewe wanajinyenyekeza mbele za Mungu na kuzitakasa roho zao kwa kutii ukweli. Hawa huumbwa kimbingu na kutayarishwa kwa ajili ya muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Amri inapotolewa na kutiwa muhuri, tabia itaendelea kuwa halisi na isiyo na waa kwa ajili ya umilele. Huu ni wakati wa kujitayarisha. Muhuri wa Mungu hautiwi katika vipaji vya nyuso za wanaume na wanawake walio wachafu. Hautatiwa katika vipaji vya nyuso za wanaume na wanawake wenye kutaka makuu, waipendao dunia. Hautatiwa katika vipaji vya nyuso za wanaume na wanawake wenye ndimi zenye hila au mioyo midanganyifu. Wote wanaopokea muhuri hawapaswi kuwa na waa mbele za Mungu, wataridhia ya mbinguni. Kila mtu binafsi, ikiwa angepokea muhuri wa Mungu aishie, anapaswa kusikia neno la Mungu na kulitenda kwa uangalifu. Haipaswi kuwa kitu kama cha dini ya shagala bagala ikiwa watu wanataka kuwa na nafasi katika familia ya Mungu. Sasa ni wakati malaika wanne wanapozishikilia pepo nne ili kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na huu ndio mwisho wa somo letu. Kumbuka ulikuwa nami Mwalimu Marwa, na kwa wale ambao bado wana ndoto ya kuweza kuishi na kufanya kazi Marekani, msimu wa bahati nasibu ya visa umefunguliwa. Unaweza kufanya application yako na ukapata green card itakayokuwezesha kuhamia Marekani ukaishi na kufanya kazi huko kama ni ndoto yako. Kwa maelezo zaidi unaweza kunicheki kupitia namba 0767526534. Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Boriti kwenye jicho lako, lakini mbona hulioni? Wang'ang'ana tu kutoa kibanzi kwa jicho la mwenzio. Kipimo kile unachopimia wengine hapa duniani Mbona hulioni? Wang'ang'ana tukutoa kibanzi kwa jicho la mwenzio. Kipimo kile unachopimia wengine hapa duniani, kile ndicho utakachopimiwa na Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Jichunguzeni, hebu jichunguzeni, jinsi ulivyo. Angaza watu wote, angaza watu popote upitapo, kwa matendo yako na masemi yako utambulike vema jirani zako wakuonapo, wote wamjue Mungu kwa matendo yako na masemi yako, utambulike vema jirani zako wakuonapo, wote wamjue Mungu. Jitazame jinsi ulivyo wewe, jihadhari na mambo mabaya, waoneshe majirani upendo, ukiwatendea mema. Waweza kuitangaza Injili kwa matendo yako mazuri, uwavute watu kwake Yesu, wajue njia ya wokovu. Jitazame jinsi ulivyo wewe, jihadhari na mambo mabaya, waoneshe majirani upendo, ukiwatendea mema. Waweza kuitangaza Injili kwa matendo yako mazuri, uwavute watu kwake Yesu, wajue njia ya wokovu. Jichunguzeni, hebu jichunguzeni, jinsi ulivyo. Angaza watu wote, angaza watu popote upitapo, kwa matendo yako na masemi yako, utambulike vema jirani zako wakuonapo, wote wamjue Mungu kwa matendo yako na masemi yako,